Wewe unapenda Simba Yanga? Wewe Kwanza naitwa Said Mtanda, mkuu wa wilaya ya Arusha. Tuko hapa na timu ya wanahabari wanawake kwa wanaume. Tuko katika mazoezi makali ya kujinoa kwa ajili ya jambo letu ambalo hivi karibuni litafanyika hapa Arusha. Lakini katika mazoezi yetu pia tumejipanga kufanya mechi ya kirafiki na madiwani wa jiji la Arusha ambao kwa hiyo natuma salamu kwa meya wa jiji na madiwani wote wa jiji la Arusha wajipange vizuri, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona kipaji na vipaji ambavyo vimeonyeshwa na waandishi wa habari hapa ni vikubwa sana. Sasa madiwani wasipofanya mazoezi itakuwa ni mechi ambayo inachezwa upande mmoja. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa madiwani na tunawataka madiwani waanze mazoezi ili wasilete visingizio, kwa sababu wanaweza wakachezea 5 bila. Asante sana.
Na uzuri mwenyewe mkuu wa wilaya Mayele, mmeona wenyewe.
Kama kawaida.
Kwanza tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunasema asante sana kwa kutukabidhi jezi na mpira. Umeonyesha kwamba wewe ni kiongozi. Hatujaishia tu kwenye majukumu ya kazi, kwenye kufanya kazi ya kuandika na kupiga picha, lakini pia hata uwanjani nimemuona jinsi ambavyo anajikunjua. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumleta Saidi Mtanda hapa Arusha mjini.
Makofi kidogo.
Kwa hiyo
Naam, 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 naam.
kwa sababu DC mwenyewe ni mtoto wa mjini na ametuonesha kwamba yumo, sisi tuwakaribishe madiwani, tuko vizuri, tutaweka kalamu chini na sisi tuambie wala tufanye mazoezi sana, wao waje tu, tutafanya vizuri.
Naam.
Hii timu sio waandishi peke yake, hata maafisa habari wa taasisi mbalimbali tumewaalika na tutaunda timu hii ambayo tunaenda kucheza na wahariri katika kilele cha uhuru wa vyombo vya habari barani Afrika, na inatarajiwa kwamba mgeni rasmi anaweza kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikimpendeza atatuona tukicheza na wahariri, na sisi tunataka haki. Mtu pekee ambaye sio mwandishi wa habari tutakayemsajili ni hii namba 9 ambayo tayari tumeitangaza hapa, lakini tunashukuru pia uwepo wake kwa sababu kwa hakika sisi waandishi wa habari kazi yetu kubwa japo ni kuhabarisha umma, lakini tunatarajia sana ushirikiano kutoka kwa serikali. So tunapokuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya karibu yetu, ni rahisi sana kushirikiana naye katika kuhabarisha umma kwenye taarifa za kubalansi au taarifa ambazo tunatarajia zitoke kwa serikali kwenda kwa wananchi, inakuwa rahisi. Tunamzoea naye anatuzoea, afu tunaona ni kawaida kuliko lile gepo ambalo labda lingewekwa. Kwa hiyo michezo inatuunganisha na kutufanya kuwa marafiki zaidi.
Niseme hivi jamani, mwenye macho ambii tazama. Tumeona kwamba tuna timu nzuri na kama ambavyo Mheshimiwa DC ametoka kusema jamani, tuna vipaji. No. Vipaji tumeviona. Tunachokiomba, tunaomba wadau kutoka pande zote za dunia ikiwezekana waje wawekeze katika timu hii ambayo tumeiona kwa kweli ni lulu katika jiji la Arusha. Kwa hiyo tunachosema, tunawasubiria kwa hamu kubwa madiwani tuje tuwagaragaze, lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa DC ametupa nguvu kubwa sana. Binafsi mimi nimemuona uwanjani nikasema ha, kumbe DC mwepesi hivyo, kwamba ni mtu wa mazoezi. Na ndio maana tunaambiwa jamani tupende mazoezi, kwamba unapofanya mazoezi inakufanya unakuwa physically fit katika kila eneo. Kwa hiyo nishukuru sana na niwapongeze sana.